Mheshimiwa, pole sana kwa msiba huu ambao umekukuta.
Nashukuru sana.
Lakini tunahitaji kufahamu marehemu baba ametuachia urithi gani hasa katika jamii na swala zima la uongozi, kwa sababu tunafahamu alikuwa katika nafasi mbalimbali na wewe pia ulishawahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali.
Jambo kubwa ambalo tumejifunza kwa baba yetu, kwa malezi yake, lakini pia kwa utendaji wake katika serikali, ni kuipenda nchi yetu zaidi ya chochote. Yeye aliamini sana katika uzalendo kwa nchi yetu, na alitufundisha watoto wetu kuwa wazalendo, kuipenda nchi yetu na kuitumikia wakati wowote, na kuchapa kazi kwa juhudi kwa kadri inavyowezekana ili kuleta maendeleo ya nchi. Lakini pia alitufundisha kwamba tuwaheshimu watu wote, tutambue kwamba hakuna mtu mwenye thamani ndogo, hakuna mtu ambaye hadhi yake ni ndogo kuliko mwingine, kwamba watu wote ni sawa. Na haya ndio maisha ambayo sisi watoto wake tunaishi, ya kuheshimu watu wote, kuthamini watu wote, kutumikia watu bila malalamiko wakati wote. Hilo ndio kubwa tulilojifunza kutoka kwake.
Kama kiongozi wa familia pia, ni kitu gani ambacho ukikikumbuka unaona kabisa hapa baba alikuwa msaada mkubwa kwenye swala hili hasa katika nyakati zako za uongozi?
Kwa kweli jambo kubwa ni mafunzo kwa vitendo, na ndio changamoto kubwa ambayo inawapata wazazi wengi, namna ya unapotaka kuwafundisha watoto wako yale unayotaka wafanye, ni vizuri ukatangulia mwenyewe kuyafanya. Kwa hivyo ndivyo baba yetu alivyokuwa, alikuwa akitufundisha kwa vitendo. Yale anayotaka tuyafanye anatangulia kuyafanya. Kwa hiyo tutamkumbuka, lakini zaidi kwenye kuipenda na kuitumikia nchi yetu.
Naam, tukiwa hapa kanisani tukihudhuria ibada ya mazishi ya mzee Nchimbi ambaye alikuwa mwanasiasa mkongwe ambaye ni baba mzazi wa Balozi Emmanuel Nchimbi. Tumepata fursa ya kuzungumza na Balozi Emmanuel Nchimbi kuhusiana na kifo cha baba yake, lakini kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo akiwa kama kiongozi amepata kitu gani ambacho ameachiwa kama urithi kutoka kwa baba kwa vile ambavyo amekuwa akiishi naye. Na tumepata fursa ya kuzungumza naye na kuna mengi ambayo ameyazungumza japo kwa uchache kutokana na muda ambao tuliopata kuzungumza naye.
Slow! Magari! Quick! Parade! Ridani itapiga mabomu 10 hewani kwa heshima marehemu. Askari wa mabomu.
Ni mizinga 10 ikipigwa hewani kwa ishara ya heshima kwa marehemu John Alfonso Nchimbi, ambapo ni baba mzazi wa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Na hapa ni katika makaburi ya Kinondoni ambapo ni safari ya mwisho ikihitimishwa hapa mara baada ya kuishi takribani miaka 78 katika uso wa dunia. Mimi naitwa Amisu Mguta kutoka hapa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yetu mbalimbali.